Nimekumbuka. Hebu nipe ile dawa tuliyopewa nimfunge.
Hapo binafsi sikuungi mkono Shunji. Umeshindwa kuwa na subra mpaka umeamua kuingia kwenye ushirikina.
Mjomba, huu si ushirikina, ila ni tiba ya kiasili.
Tiba kiasili? Asili gani? Na ni ya nani? Ah, mjomba, mtoto kuumwa ni kawaida. Unatakiwa umwachie Mungu. Na pia kuna hospital unatakiwa umpeleke. Si kumpeleka kwa waganga, mjomba.
Basi sawa mjomba, nimekuelewa.
Hii kimepoa sana hiki kaka. Kwa hivyo wewe tu.
Kweli kijiji kimepoa, lakini hali ya hewa na mazingira yake yapo sawa sana.
Na hapo bado hujasema kaka. Hiki kijiji ni kizuri. Subiri jioni ifike nikutembeze tembeze kidogo. Utajua kitu gani ambacho mimi nakimaanisha.
Basi sawa, mimi sikupingi. Sio, wacha muda ufike then na mimi nikajionee kwa macho yangu.
Okay, sawa. Basi hata mimi nitoe kitu matumbo changamke kidogo ili jioni tupate kutoka.
Wataka kwenda kutoa dongo, sio? Fresh kizazi tu, hamna noma.
Au sio? Basi poa mwanangu.
Katoe dongo. Haina noma, poa.
Poa, poa, poa.
Fresh.
Pole.
Asante. Vipi, ameshalala?
Ndiyo, amelala. Nimetoka kumnyonyesha muda si mrefu. Naona nimepata usingizi. Nikasema nifanye shughuli zangu hapa. Vipi uko unakotoka?
Mjomba amechukia sana swala la kwenda kwa Tekero. Amesema kwenda kwa waganga hilo ni swala la ushirikina, hata Mungu alipendi.
Mume wangu, huyu ni mtoto wetu na sisi ndo wazazi wake, na sisi ndio tunatakiwa kumpambania. Yeye tumemshirikisha tu, kama hataki basi tuendelee na mambo yetu.
Sawa mke wangu, basi tufanye hima twende kwa Tekero ila tuendelezee tiba.
Sawa, wewe ingia ndani ukale, ukimaliza vitaenda.
Vipi, umekula?
Tayari mimi kipenzi.
Hivi ukiniangalia mtu kama mimi naweza kwenda kutoka na mtu kama yule? Eti baada ya kumkataa kajishaua, eti naringa.
Ni kweli ndugu wangu, vijana wa kijiji hichi si watu wa kujituma, na ndio maana ukiwakatalia wanakuona wanaringa.
Ni kweli shoga yangu. Na maisha sasa hivi hamna mwanamke mzembe. Wewe unadhani kwa mwanaume KKB kuna maendeleo kweli?
KKB ndio nini?
Kidoti, KKB maana yake ni kula kulala bure.
Kweli mwenzangu, ndio maana kijana wa kijiji hichi kula kulala, unafikiri si watatuweza wapi? Aya, udugu wangu, mimi naenda zangu.
Haya basi sawa udugu wangu.
Aya.
Vipi kaka?
Da, kaka. Hapa nilipo niko hoi, nimechoka. Sikufichi ndugu yangu.
Kaka, mimi nataka tumalizie kule mtoni. Uone watoto ambao wanaruka yale makachu na nini, na wewe ukichukua simu, ukichukua kivideo kidogo, hata ukienda mjini kuonesha inakuwa ni ushangwe kaka.
Ndugu yangu oje. Wacha tu leo turudi nyumbani. Huko tutaenda siku nyingine, ila kwa leo ndugu yangu nimechoka.
Vipi kaka, mbona kasi hivyo?
Imekuwa jambo zuri sana kukukuta hapa.
Kuna tatizo?
Kaka, mwanangu amezidiwa sana. Tena amezidiwa saa.
Kaka, unakuwa unakumbuka njia ya kurudi nyumbani?
Nitakuwa nimekumbuka. Bila shaka nitafika fresh.
Okay, basi mimi acha niongozane na ndugu yangu hapa. Wewe tangulia nyumbani.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Basi tuelekee huko. Fresh.
Kwani umenishika?
Samahani, naomba kukuuliza kama hutojali.
Mdomo wako hauwezi kuwa njia sahihi ya kuniuliza mpaka unishike?
Ndio maana nimetanguliza samahani. Nimejikuta ghafla tu nimeshika mkono wako.
Niache basi. Tumia mdomo wako kuuliza ulichohitaji kuniuliza.
Nimepotea. Nahitaji kufika kwa rafiki yangu anaitwa Jay.
Nyumba ile pale.
Yaani kwa jinsi ambavyo nimeona hali ya mtoto, hii hali sio kwenda hospitali. Inatakiwa tuangalie pia na upande wa pili.
Lakini tumeshaenda huko na mganga alitupa dawa kumfunga.
Sasa mbona mmemfunga?
Mjomba ametukataza na amesema ni imani za kishirikina na sio sawa.
Sikiliza Sunji, huyu mtoto ni wa kwenu nyinyi na wala si mtoto wake. Hivyo unatakiwa uangalie kila namna ya kufanya uweze kunusuru afya ya mtoto.
Ni kweli kabisa shemeji. Na leo mganga ametuambia tena turudi kwake.
Sasa msubiri nini mpaka sasa? Ingia mchukue mtoto na mpeleke huko haraka sana.
Hapana, alisema tukitaka kwenda tumfunge dawa mtoto akiwa amelala na tumwache mwenyewe. Ila sisi tufuatane wote kwa pamoja.
Oh. Okay, lakini si ameshalala mtoto. Basi ingia ndani mfunge dawa na muende huko haraka sana.
Ni ndugu yangu yule bwana. Anaitwa Sunji na ni mtoto wa mamangu mdogo.
Ah, okay. Na vipi hali ya mtoto wake inaendeleaje?
Bado bado. Alafu mtoto mume wa maradhi ya Kiswahili. Alafu yeye ameng'ang'ania tu hospitali hospitali.
Ah. I say. Poleni sana.
Ah, pesha poa. Vipi lakini ukupotea kweli?
Nisipotee. Nilipotea kaka. Ila huku kijijini kwenu naweza nikaongeza muda wa kuishi.
Kivipi tena kini?
Kaka, nimekutana na mtoto mmoja mkali. Yaani hata hapo mjini sijawahi kukutana naye.
Ana uzuri namna gani huyo mwanamke?
Yaani ninapokuambia ni mzuri, yaani namaanisha ni mzuri. Sikutanii kakaangu.
Sasa inabidi tukionana naye unionyeshe tafadhali.
Sawa? Kama nitabahatika tena kuonana naye nitakuonyesha.
Na.
Mary, kama mapenzi ni biti inayogonga ndani ya moyo wangu, basi hatuna budi hiyo biti tucheze kwa step ili kila mmoja asimkanyage mwenziwe.
Lickman, jiheshimu. Mimi sio rika lako.
Mary, mapenzi hayachagui rika, bali mapenzi ni maridhiano kwa mtu anayekupenda, hasa kwa mtu kama mimi.
Hata kama, lakini ni vigumu sana kumpenda mtoto kama wewe. Kuwa kwanza, alafu utampata saizi yako, sio mimi. Na ukiendelea kunisumbua kwenye hili, utajutia umri wako uliowahi kuishi duniani.
Ina maana unanitisha?
Ndo nishakwambia.
Hili tatizo wewe mama unalijua vizuri, tena unaelewa kila kitu. Mwana huyo nipewe mwana nile tamla mwenyewe huyo, hajanishinda bado, hajanishinda huyo. Sasa basi nitafanya kitu kwa faida ya huyu malaika asiye na hatia, ila lolote litakalotokea ni kwa faida ya huyu mtoto.
Mtaalamu, wewe fanya lolote tu ili mradi mtoto wangu awe salama.
Ile dawa msije mkamfunga pale mlipomfungua, na nendeni mkamlete hapa.
Nenda kamfuate mtoto.
Hapana, nendeni nyote.
Na tena asije kambeba huyu mwanamke, umbebe wewe.
Kwa hiyo kumbe kila kitu nakijua, si ndio?
Mume wangu, huu si wakati wa kulaumiana.
Lazima nikulaumu na kuambia ukweli. Huu upuzi kama unaojua, kwa nini sasa unaacha tunahangaika?